Ndugu yangu unanichosha. Mwanzo umenipigia simu, nimekuja pale. Fundi anakuja si kubomoa. Amna cha fundi wa nini mwenye tamaa nkolo wanje nkolo wanje. Si bangi zikopo nyingi nikaondoka. Sijakaa vizuri tena, simu tena. Ndo nimekuja sasa.
Ah, hamna bwana, mwanzo songoja kwa kuchekecha chekecha ile. Yaani kwa kuchekecha chekecha nikuone.
Kunichekesha chekecha.
Wewe nimekuchekecha kidogo tu. Leo umejaa kwa mifumo kweli yani.
Sasa kauli gani za kunichekesha chekecha yani kunichekesha? Chunga chunga kauli hizo bwana. Kunichekesha chekecha kinamna gani sasa?
Si kama nilivyokuchekecha hivyo kidogo.
Tuachane na hayo bwana. Tuongelee kuhusu nani kwanza pale.
Ah, ila sema unajua nini? Kwani kwamba nataka kuniambia wewe bwana wewe ulivyokuja pale hujaona chochote kile?
Si pale kwenye tofali pale.
Pale pale kwani sehemu nyingine ndio.
Pale nilipokaa. Pale mimi sijaona chochote.
Ah, masiala hayo bwana.
Wewe tena wewe unarudisha tena mambo yale ya bange bange ya mwanzo unarudisha tena.
Hamna bwana.
Kumbe nini sasa?
Nilikuwa nakuuliza tu kwamba hujaona chochote.
Yaani pale mimi sijaona chochote, nimeona pale ni jiwe tu kama jiwe.
Ah, kwani unataka kuniambia hata mwanamke yote hujamuona pale?
Muona mdada yoyote, nani yote, mimi nimejiona, nimekuona wewe na mimi hapo ndo tumejiona pale mwanzo.
Ah, hem tuachane na hayo kwanza. Tuongee kuhusu masuala ya kuhamia pale.
Hayo ndo maneno sasa.
Unajua nilimuita fundi pale na fundi alikuja akabomoa mlango ule akatengeneza freshi na ndio maana nikakupigia simu urudi.
Sawa.
Ehe. Ila nadhani masharti ya kuhamia hapo unajua, au masharti sehemu yoyote kwenda kupanga, ni kwenda kuhamia nyumba ya mtu. Sasa kilichobakia ili mradi wewe uweze kuhamia kule ni mimi kukuchukua kukupeleka kwa mjumbe, ili mradi mjumbe aweze kukufahamu. Mjumbe, baada ya mjumbe kukufahamu, wewe unaweza ukaingia yani saa yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote unayotaka wewe.
Ah, hilo halina shida. Mimi hata sasa hivi ukiniambia twende, yani tunaenda.
Ila ulimwambia bwana mjomba uliomba wiki.
Ah, hilo halina shida.
Sana mjomba naye bwana mambo usumbufu usumbufu huwa hapendi kabisa yani. Yaani usumbufu hapendi kabisa.
Ni mambo ya ankara, si ndio?
Hataki kabisa masiara.
Yaani mimi bwana katika mambo ya hapo mimi sinaga shida. Yaani mambo ya hapa tu yani hivi sina, yani mimi niko vizuri. Mimi tokea mwanzo nilivyokuambia, yani mimi utafurahi yani katika wapangaji wote ambao unakaa.
Kama huna shida katika mambo hayo, basi mtaenda sawa. Kwa hiyo vipi kuhusu kwa mjumbe? Tunaweza tukaenda sasa hivi au bado na mambo yako mwenyewe?
Tuna yani hata sasa hivi twende.
Ah, basi sawa twende.
Haya.
God have mercy upon us.
Mashula. We Mashula.
God have mercy upon us.
Mashula. Hii dharau. Mnakaa ndani afu mimi naita mnisikia. Mashula. Ngoja. We Mashula. Mashula. Hi. Hi. Ah. Mbona kama wamevunja mlango wangu? Wamevunja mlango wangu. Eh? Ndani hamna vitu. Kesi. Vitu vyangu wamepeleka wapi? Ah. Mashula. Ngoja niangalie mlango wake. Takuwa mimi naita iko ndani tu. Hi. Mlango wake umefungwa, hayupo. Sasa vitu vyangu wamepeleka wapi? Eh? Vitu vyangu wamepeleka wapi? Eh? Ah. Alafu kuku unalialia nini? Taiba kuku mimi huyu. Iwe kuku vipi kwani?
Aha.
Sijui nichukue huyu kuku huyu.
God have mercy upon us.
Sijui wa nani. Kuku wenyewe mbona mweupe, uso wa dawa huyu. Ngoja kwanza niache sije nikalogwa bure. Hapo hamna hata mtu. Hii. Sasa mbona ametoa vitu vyangu? Eh? Ah, mambo gani tunafanyiana? Eh? Haya. Washanipa dili sasa. Nasema ndani kwa kuna milioni 1.
Utanifanyia nini? Ndani kwa kuna milioni 1, tena naongeza milioni 1 ndogo bwana, sio kufanikiwa haraka. Haya, ndani kwa kuna milioni 6 na 500,000. Hii kesi. Kwa nini unatoa vitu vya mtu afa umi uniambie kesi? Ndani kuna milioni 6 na 500,000. Kwa hiyo niende kwa sijui niende kwa mjumbe, sijui nifanyeje. Hii dili tayari.
Aha. God have mercy upon us.
We mzimu uliniambia mke wangu ana ujauzito. Nimejaribu kufanya ile kafara, inakataa, inasema kwamba mke wangu hana ujauzito. We mzimu vipi?
Aha.
Kweli mke wako alikuwa na ujauzito, lakini kaka yake akamshauri atoe. Kwa hiyo baada ya kutoa, isitoshe akamwambia akachome sindano asishike mimba miezi 3.
Aha.
Kaka yake. Sasa hapo mzimu mimi nifanyeje?
Hata mimi sijui. Hata mimi sijui. Lakini kumbuka, Elia, muda unaenda. Muda.
Kaka yake, wewe shemeji anatafuta nini? Hebu ngoja nimfuate huko huko.
God have mercy upon us. Aha.
Aha.
God have mercy upon us.
Shemeji. Wewe shemeji. Hivyo wewe mimi unanitafuta nini wewe?
Kwani kimetokea nini?
Yaani shemeji, mke wangu mimi nampa ujauzito, wewe unamtoa. Unamaanisha nini yani? Mbona tunafuatiliana sana? Kuna shida gani kaka?
Aha.
Yaani mke wangu mimi nampa ujauzito, wewe unamtoa. Tena sasa hivi umeenda mbali zaidi, umemwambia achome sindano kwamba asishike ujauzito miezi 3. Unamaanisha nini shemeji? Haya sasa ushasababisha amechoma sindano miezi 3 ashike ujauzito. Wewe shemeji unanitafutia nini mimi? Au unajua una ujauzito mimi niko na shida nao gani?
God have mercy upon us.
Wewe shemeji unanitafutia nini mimi?
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Vise. Ni mwanaume huyu. Yaani mwanaume sijamwona siku nyingi kweli yani. Wow jamani.
God have mercy upon us.
Akabadilisha laini.
Kumbe huyu nani oni?
Na kama kabadilisha kwa nini hajaniambia?
We Vise, mimi Ashura niko hapa.
Amepata bwana mwingine.
We Vise. Ah. We Vise.
Ameshapata bwana mwingine huko.
Mashura niko hapa jamani, hey.
Ngoja niende huko huko kwa Mashura, subiri.
Ah, wewe. Wewe. We Vise. We Vise. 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 We Vise. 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 We Vise.
God have mercy upon us.
Unanitafutia nini? Au shemeji vipi sasa? Unanitafutia nini mimi?
Ah, shemeji. Mbona umuka hivyo? Au unataka tuzichape nini?
Eh?
Unaziweza wewe?
Eh? Usinitafutie matatizo shemeji. Usinitafutie matatizo mimi.
Unaziweza? Unaziweza?
Alafu shemeji hizo nyama tu, sio kwamba labda mimi nakumudu shemeji, usinichukulie mimi hivyo. Naona umekaa kisharishari, basi ngoja tumwepishe shetani tu. Kama namuweza huyo. Alafu shemeji, sio kwamba labda mimi nakuogopa. Mimi usinichukulie mnyonge labda kiasi hicho, wewe mwili tu, hizo supu tu.
Unataka tena?
Eh?
Unataka tena?
Au basi mimi ngoja niondoke zangu tu.
Vipi wewe?
Bwana tunafanyiana bana mambo kama hayo.
God have mercy upon us.
Ah, yaani hapa nina hamu ya papai. Alafu mapapai yenyewe kabisa hajakomaa hapa. Ah. Hamna hata papai iliyokomaa kweli hata moja yani hapa. Ah. Ah, mna nitayaonea. Mwanka niwe sokoni.
Wewe. Wewe.
Wewe tena.
Aha.
Hivyo unajua mashua unanichanganya wewe. Yaani kiufupi unanichanganya. Yaani ulipotea ghafla. Zikapita siku hauonekani. Yaani hatukuoni kabisa, ila ghafla ukaonekana tena. Ila cha kushangaza zaidi umerudi. Yule jamaa alokuja siku ile pale hakuoni, mimi ndo nakuona. Sasa unajua nimekaa nimefikiria, wewe unanichanganya sana. Wewe ulipoenda huko umepatwa na nini wewe? Yaani mbona umekuwa hivi yani ghafla mara unaonekana, mara huonekani? Yaani wewe umepatwa na nini yani kiufupi wewe umepatwa na nini? Unajua sikuelewi. Unajua siku ile nilikaa nilitafakari sana, yaani nilifikiria sana ila nikakosa majibu. Kwa hiyo nimekuona inabidi unijibu sasa. Hiyo umepatwa na nini yani? Una nini ambacho kinakufanya wewe usionekane au kinachokufanya unapotea na kuonekana?
Yaani wewe peke yako ndo mwenye uwezo wa kuniona mimi. Hakuna mtu yote anaweza kuniona mimi.
Wewe. Acha basi. Yaani kwamba nakuniambia kwamba mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kukuona wewe hapo, tofauti na mtu mwingine yoyote yule, sio?
Hata mimi sielewi.
Eti wewe uelewi nini sasa? Yaani kwamba wewe unajua unanichanganya sana yani wewe. Eti
He? Hadi unaweza kunigusa.
naweza kukugusa ndio, kwa nini ushinde kukugusa wakati nakuona kabisa ni hivi? Yeye kushangaa tu anasema hivi kwamba wewe ndo una uwezo wa kukuona peke yangu sijui. Unajua unanichanganya sana wewe. Au ulipotoka umepewa laana huko.
Kama unabisha, twende nikuonyeshe.
God have mercy upon us.